Bwana huyu ndio Baraka Yanga kuda dadeki. Shalulile, Peter Shalulile. Wanamuita Peter Shalulile. Jinsi mmetunza risiti, mimi nawaambia tunzeni risiti za makombe. Yaani na makombe mtunze, sio risiti tu, hadi makombe mtunze safari hii kudadeki. Natoka airport. Nimekuja kuhakikisha namwangalia Shalulile kuanzia anavyoingia mpaka anavyotoka. Yaani nimepanda naye ndege, nimemwachia hapa kaenda kupumzika hotelini, mimi ndo naenda zangu nyumbani. Peter Shalulile, what a player. Wewe unanisikiliza mimi? Wewe unanisikiliza kwa akili yako kabisa, baada umsikilize Engineer Hersi, GSM alishabani kama unamsikiliza Baraka, eti Baraka kasema Peter Shalulile hawezi kuja Yanga. Eti Peter Shalulile mbovu, nani kakwambia? What a player, what a striker, what a kangaroo. Wewe unaona vipi? Peter Shalulile huyo. Jamani tutawaua. Sasa ile mikimbio ya nini ya kangaroo ile inafanyika NBC Premier League kuna dadeki. Yaani mtakimbia sana safari. Naomba kwanza. Naomba bodi ya ligi na TFF, mashabiki msulimi timu tuachie tu, tunakimbia. Yaani tuna mpango wa kukimbia sana kwenye majukwaa sana, tuna mpango wa kukimbia sana kwa sababu Shalulile tutukimbiza sana. Kila goli tunakimbia kuna dadeki. Yaani kila mgoli sisi tunakimbia. What a player. What a player Peter Shalulile kudadadeki. Hii ndio Yanga Afrika. Yaani wewe ukisema hakiwezekani, sisi tunakuonesha tunaweza. Tajiri kachukua ndege private jet, mtu nne tu zimeenda kumfuata kijana, akamwambia sikiliza wewe, shida yako nini? Wewe shida yako nini? Shida yako si hela, shida yako si ulishe familia yako. Unataka kiasi gani? Weka hapo unachotaka kudadeki. GSM kama mimi ndio GSM, mimi ndio tajiri wa mpira Tanzania, mimi ndio tajiri wa mpira Tanzania, na sasa hivi nataka niiteke Afrika. Yaani lile kombe lile likosi letu la usajili wetu wa msimu inadhihirisha wazi kama tunaenda kuteka Afrika. Yaani msimu huu nyinyi mnawaza ndani, sisi tunapiga ndani na nje, yani nje ndani safari hii kudadadeki. Yani huko kimataifa sasa hivi watu wanaanya, watu wanawaza what a signing, what a player. Yani unaambiwa uko halali, uko halali, Pyramid ya walali, Mamelodi Sundowns ya walali, usajili wanaofanya Yanga Afrika. Tumetia billions of money. GSM kazilisha kwamba watoto nataka nioneshe mimi nina hela, afu mimi najua kutumia hela. Kuna matajiri wao afu kuna tajiri mimi. GSM Ghalib Saidi Mohamed kudadadeki. Saini tulizozifanya msimu huu sio saini za kitoto. Kudadadeki. Unaniambia nini? Yaani mpaka mimi nimepandishwa ndege. Mimi nimepandishwa ndege kumfuata Shalulile. Tajiri alisema, wewe si umemwongelea Shalulile, mimi nataka nikuchukue wewe ukamfuata Shalulile. Ndio narudi hapa kumchukua Shalulile kudadadeki. Baraka Yanga, unasema nini wewe? Afu leo sasa uzuri wa leo. Yaani hii nilijua ni surprise GSM amemfanyia Engineer Hersi kwa ajili ya happy birthday yake. Yaani leo siku yake ya birthday, yani leo GSM kaamua kumfanyia surprise na kuletea Shalulile watu ambao walisema hawezi kuja Yanga Afrika. Sasa mimi leo naenda kukuletea Shalulile. Kudadeki president leo amekata keki ya Shalulile. Yaani ile keki inaitwa Shalulile. Kwanza nataka nimuishi rais wetu, rais wa muda wote, President Engineer Hersi Said. Na nataka niongee Kilatini kudadadeki. Sitaki kuongea Kiswahili sasa hivi. Yaani naongea Kilatini na Kiingereza. Kama uelewi Mandala sijui Kisuki na nani, tafuteni ma translator watawasaidia. Naongea na yani leo nazungumza Kilatini kudadadeki. Mako Mzumbe, unaelewa Kilatini? Unakijua vizuri? Sikiliza wewe. Wanakuambia Pater noster qui es in celis sanctificetur nomen tuum quias voluntas tua. Hiyo kwa ajili ya Engineer Hersi Said, our president, our beloved president, the president of all time of young Africans. We have never had a president like Engineer Hersi Said. He's the one of the best president in Tanzania, in Africa, and in the world. We believe in him. Yeah, we see him as our hero, and you see him as your enemy. It's a big difference. While you see him as the enemy, we see him as a hero. Kudadeki. And through our prayers, he's there and he'll be strong ever and ever, and he will there to make you suffering. Kudadadeki, Engineer Hersi Said, what a president, what a president, what a president. Engineer Hersi Said amezaliwa leo, unaambiwa kazaliwa kamleta na Shalulile. Sasa jiulize, kazaliwa Shalulile au Engineer Hersi? Utajua wewe kudadadeki. Engineer Hersi Said. Eh bwana, nawaambia ukweli, msimu ujao tafuteni pa kwenda.
Mandala anasema eti mzee.
Nani?
Mandala anasema eti mzee.
Sasa yule na chama yupi mzee? Yule na chama yupi mzee? Kuna wazee kibao pale wanapokea pension pale Simba, kibao wamekaa wanapokea pension. Sisi tumeleta what a player, so what a player kudadeki. Sasa ngoja nikuulize swali. Sisi tunasajili wachezaji wa maana, wachezaji ambao Afrika nzima inasimama, inashangaa na usajili wetu. Wao wanahangaika kwenda Ngorongoro. Yaani Mtu ukienda Ngorongoro mnaenda wachache kwenda kushangaa wanyama, ila mkienda wengi kama wao ambavyo wamepanga kwenda, wanyama watawashangaa nyinyi. Sasa kuna kitu gani cha kuwashangaa? Wanashangaa nini? Hamna wata player, hamna usajili wa maana. Usajili wenu msimu wote umezibwa na Yanga Afrika. Yaani Yanga Afrika tumesambaratisha. Hakuna mchambuzi aliyeongelea usajili wenu, hakuna mwanahabari, hakuna mtu yoyote. Usajili pua pua pua. Eti Victor Osimhen mchezaji anasafura yule na miguu imekaa kushoto. Aeleweke anaelekea kulia au kushoto, kuna deki zenu. Hiyo ndo Yanga Afrika. Yaani safari hii tumetaka kuwaonesha kwamba sisi ndo klabu kubwa barani Afrika. Sisi ndo klabu kubwa Tanzania. Yaani hamna uwezo wa kubatwa na sisi kwa namna yoyote, na mkijaribu kubatwa na sisi mnafilisika na tajiri ataongezea madeni kudadeki. Tajiri wetu GSM anatoa hela afu aandiki deni. Aandiki deni. Aandiki deni, anaonesha kwamba mimi nina pesa. Oya, tumetumia usajili zaidi ya bilioni 15 msimu huu. Timu gani na zaidi ya bilioni 15 tumetumia?
Shalulile kaingia.
Shalulile. Kosa kosa bilioni 7 hiyo. Kosa kosa Shalulile kumtoa pale Mamelodi Sundowns. 7-5 kudadadeki. Bado hujaona wale Omawata player wale watatu pekee wamekula bilioni 10. Kudadeki. Ukija Bongo hapa kuna kama bilioni 2 zimetumika. Usajili wa safari hiyo, wewe unasema nini? Asikwambie mtu bwana, sisi tumezamilia ubaya. Wale si walijua kunya, walikuja Jangwani kunya. Yaani unakuja Jangwani, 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 unakuja kunya Jangwani. Hiki ndio kinachowaponza. Mimi nakwambia ukweli, GSM alikasirika akasema wallahi wa billahi wa tallahi, hawa watu mtawafanya vibaya. GSM anaongea. Hajawahi kuongea GSM. GSM akiongea anasema Yanga bingwa, lakini safari kaongea wallahi wa billahi wa tallahi nitawafanya vibaya. Nitatumia hela vyovyote vile. Engineer sema unataka nini? Kudadadeki. Private jet peke yake kukodi kwenda South Africa unajua shilingi ngapi? Bilioni 7. Kukodi private jet kwenda South Africa bilioni 7. Unajua kuna private jet afu kuna aviator.
Watu hata watu wanalalamika, wanasema sijui washambuliaji, mmesajili washambuliaji watatu, timu ni mmoja na washambuliaji watatu, Depu, Tule na Shalulile, wote hao wengi.
Sasa tunaonyesha tuna hela. Sasa ukiwa na hela unapangiwa matumizi. Yaani wewe una hela unapangiwa matumizi. Sababu namba zote mimi nina watu, na wachezaji wa maana, na wachezaji wenye quality, wenye ubora, kila namba nao watu. Sasa nimeamua kufanya vile, kufanya israfu tu ili mradi niwaoneshe kwamba sisi tuna hela. Yaani kuna deki anatoka Depo anaingia Shalulile, akitoka Shalulile kuna kina Mzize bado hapo, kumbukeni. Bado kuna yule madevu Benzema, yule what a player, what a Benzema. Jamani safari hii, yani winga ya kulia mtu, winga ya kushoto mtu, ukija nyuma tuna watu, ukija kushoto. Oya, hii Yanga Afrika. Hebu panga mimi hata kupanga kikosi cha Yanga Afrika sijui. Yaani binafsi yangu sielewi katika kipindi.
Watu wanasema sehemu ya kiungo bado sita na namba 8 Duke na Max
Si umebaki usajili mmoja, mbona mnataka tena tuanze kuni? Umebaki msajili mmoja, mna shida gani nyinyi? Mbona mnatupangia pangia maisha cha kufanya? Tumemwambia kumebaki usajili mmoja, bado hatujamaliza. Na mkitukasirisha tunaongeza mwingine, wanakuwa wawili. Yaani mkitukasirisha tunamwambia GSM ongeza wao wawili, kudadadeki. Yaani mkitukasirisha tunamwambia GSM wao wawili, safari hii tunataka tuwe na timu tatu. Tatu. Yaani unatoa timu hii na tunaomba kabisa safari hii tuwe na uwezo wa kucheza vikosi vitatu kila mechi. Hela. Si hela tu. Si tuna hela, tunaomba tunacheza vikosi vitatu. First half inaingia kikosi kimoja, second half kinaingia kingine, kuna dakika 70 tunaingia kikosi kingine. Si tuna hela, tuna uwezo. Hebu angalia wale wachimba chumvi wa Simba, afu angalia wachezaji walisajiliwa Yanga. Yaani mimi nakwambia wana stress, wana mawazo, wanafikiria hii Yanga hii tuta yeah!
kwa anaanza nani? Baraka anaanza nani? Anaanza Depu, anaanza Tule, anaanza nani?
Katika hao watatu.
Anaanza Shalulile.
Wewe ngoja nikwambie kitu, Yanga Afrika sisi tuna, yani si Yanga Afrika sisi vyovyote tunacheza. Ngoja nikwambie, yani yule kocha wetu mifumo yake, anavyokuambia mifumo yake, anataka magoli. Yeye anachokijua yeye magoli. Anaweza kaanza na striker wawili pale. Wata Shalulile, watu wa Ibrahima kudadadeki. Au wata Shalulile, wata Depu. Tutasema wewe, sisi tukifunga magoli 7 safari hii tumekasirika. Yaani magoli 7 hatushangilii. Goli kuanzia 10. Safari mtu anapigwa goli 10, sijui kaje KMC 17, kaja Namungo si 13, kaja Simba kapigwa 20. Yaani safari hii ndo mpango wetu. Kama mji huo ndo mpango wetu Yanga Afrika. Yaani tunataka tuwazalilishe, tuwaoneshe kwamba nyinyi na sisi ni watu wawili tofauti kudadariki zenu. Na kuanzia leo muiheshimu Yanga Afrika, mumuheshimu GSM. Rais wa mpira ni Engineer Hersi Said peke yake. Bosi wa mpira Tanzania ni GSM peke yake, hakuna bosi mwingine.
Kwa namna mchezaji amesajiliwa mwenye quality kubwa kumzidi Shalulile pale ligi ya Tanzania.
Wapi? Wapi? Hebu nitajie wapi?
Kwamba
Yule Osimhen yule. Osimhen kapewa pasi na goli kapiga nje. Oya, nimekaa na Mandala, kuna dadake anasema jamani, pale usajili ule kazi ipo. Hawana imani na usajili wao, kuna dadeki. Ah, sio mchezo Mzumbe. Oya, nimetoka mbali ujue, South Africa mpaka kuja Bongo hapa.
Oa sio poa, nimekaa napiga story na Shalulile, unakwambia Shalulile anakwambia nina hasira. Nina hasira, watu wamenisumbua sumbua sana na simu zao ambazo hazina faida, hawana hela, wana bageni.